Mkoani Mbeya, mtanange wa kuibua vipaji kwenye mchezo wa soka umeanza kufanyika kwenye wilaya ya Rungwe yenye halmashauri mbili za Busokelo na Rungwe ili kupata wachezaji wazuri na kuhakikisha wanairejesha Tukuyu Stars wa Nyambara katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Rose Chapewa anaarifu zaidi.
Joram Yeriko ni mwalimu anayewanoa vijana wanaounda timu ya Tukuyu Stars. Amesema haya wakati wa mtanange wa kirafiki na kuibua vipaji dhidi ya timu ya Tukuyu Stars vijana na timu ya kijiji cha Lusungo uliochezwa kwenye viwanja vya shule ya sekondari Lufilyo, kata ya Lufilyo. Anasema ikiwa uongozi wa wilaya ya Rungwe utazipitia kata zote za wilaya hiyo na kutafuta vipaji, upo uwezekano mkubwa wa kupata vijana wenye uwezo mzuri kisoka na kuirejesha timu ya Tukuyu Stars.
Upatikanaji upo kabisa, hususan kama kutokuwepo na tija ya kuweza kuwalea na kuwaandaa vizuri hawa vijana. Basi ombi ni kwa wadau mbalimbali, kama kuna uwezekano kupitia hilo kuweza kuwasaidia hawa vijana.
Wako vijijini kabisa, lakini utafikiri wanacheza wako mjini au wana kocha kabisa. Hawa ni vijana ambao hawana kocha, hawana ufadhili wa aina yoyote, lakini nimeshawaona.
Tukuyu Star kwanza wanacheza kwa nafasi. Vile vile Tukuyu Star wana nguvu, inawezekana kwao wana mazoezi, ila sisi kwanza tulikuwa tunakumbana na mazingira kwamba tumezoea michezo ya nyumbani, lakini kutokana na mchezo wa Tukuyu Star nimejifunza mengi.
Katika mtanange huu timu ya kijiji cha Lusungo imeibuka kidedea kwa magoli 3-2 dhidi ya timu ya Tukuyu Stars vijana. Lakini pia itakumbukwa kuwa Tukuyu Stars imepanda daraja mwaka 1986 na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara mwaka huo huo. Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya shule ya sekondari Lufilyo, mchezo huu unapofanyika, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.